Majina yangu naitwa Francis Wanjala Makoha. Niliitwa mwendo wa saa 4:30 na jirani, mwalimu jirani anaitwa Mwalimu Lusweti, na pamoja na ndugu yangu Cosmas Chaka, nikakuja nikafika hapa kwa scene ambayo huyu mtu anaitwa Edward Barasa Khisa, inasemekana ni alikuwa kwa terminal leave, lakini sasa akapatikana hapa kwa boma ya huyu mtu anaitwa Wanjala Meta wakati ule wa usiku. Nilikuta kama amekatwa katwa, amepigwa mawe na mapanga ilikuweko, alikuwa na majeraha kwa kichwa, amekatwa katwa kila upande, mkono mmoja umevunjwa, na tukashirikiana na raia na ndugu zangu na wale majirani waliokuwepo, tukamuweka kwa gari, tukaenda tukaleta gari yangu tukamuweka juu, tukapeleka kufika hospitali, ikathibitisha ya kwamba amekufa. Kuanzia hapo tukapeleka mochari, tukapeleka information kwa polisi. Polisi walikuja wakachukua information tukiwa kwa hospitali ya Kimilili Sub County Hospital, alafu wakaturuhusu tukapeleka mwili kwa mochari huko Sande. Lakini information kwa ground ilikuwa inasemekana walikuwa wanakunywa pombe na ugomvi ikaanza kwa hiyo pombe. Wakati walikombana, mmoja akasema pengine mwingine alikuwa anataka bibi wa mwingine, rafiki wa mwingine. Ndio huyu marehemu akasema mimi siwezi kutongoza msichana kama huyu, mtoto kama huyu. Sijua, nasikia from the source wale watoto walikuwa wale waliosikia walisema ya kwamba bila alicomplain, vile hao sasa walicomplain, akatwa akapika mmoja kofi, na huyo naye akatoka akakimbia kuleta vifaa kutoka huko kwa boma yao majirani tu, si mbali. Na huyo suspect mmoja anaitwa Caleb na mwingine anaitwa Robert. Huyu Robert tulimpata hapa, tukaenda na yeye pia alikuwa na majeraha vile walikuwa wanapambana, pia naye aliwaumiza, lakini tukamwacha kwa hospitali pamoja na polisi. Tulimwacha huko. Suspect wengine, huyu mwanamke alikuja kuchukuliwa usiku kama sisi hatuko. Sasa hiyo mambo mengine watauliza wenyewe. Sisi wa raia, huyu askari tutafute uhai wake, lakini tulishindwa. Vile vifaa niliona hapo kwa site ilikuwa panga na bloko moja na mastulu, hata viti walikuwa wamevunja, majembe. Tulikuwa na mipini hapo imefunjika, wamepikia hiyo mipini ya majembe. Sasa hata alikatwa very deep cut kwa kichwa na alikuwa na cuts nyingi sana mpaka akapata fracture mikono. Tayari nikajulisha familia yake, Madamu Edith Barasa ako Nairobi, akaambia familia yake wengine, akajulisha watoto, wakanipa particulars ya watoto. Mmoja anaitwa Brian Simiyu, ndio tuliweka kwa hiyo rishiti ya kuweka kwa moja. Huyu anafanya na jeshi la Kenya nchi kavu, na yeye alikuwa amefikia kiwango cha meja, na kulingana na maelezo yake alikuwa kwa terminal leave. Ndio sasa hiyo leave ya mwisho kabisa mtu wa serikali kuretire. Alikuwa anatakana arudi huko, ndio sasa hand over vitu ya serikali.